Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika vipapatio vitamu vya kuku. Katika bakuli la kiasi nimeweka vipapatio kiasi cha kilo 1 kama hivyo ambavyo inaonekana. Baada ya hapo nikafuatia kwa kuongeza maji ya moto. Hakikisha maji ni makali kama yale ya kunyonyolea kuku, na utaweka kiasi cha kufinika hivyo vipapatio. Kisha nikaongezea haldi ama binzari ya manjano na nimeweka kiasi tu, halafu nikaweka na chumvi. Hiyo ni kwa ajili ya kukata harufu ya kuku, lakini kuna njia nyingi za kukata harufu ya kuku, unaweza ukatumia yoyote ile ambayo unaifahamu. Na kwa vile maji ni ya moto, nimeacha kidogo yapate kupoa kiasi kama hivyo. Hao kuku walikuwa ni wa baridi kidogo, kwa hiyo pia ilisaidia kupunguza makali ya maji. Kisha baada ya hapo nikaanza kwa kuosha kipande kimoja baada ya kimoja. Na ukitaka urahisi zaidi, unaweza wakati unamaliza kuosha unaweka katika bakuli jingine ama katika sehemu nyingine, inakuwa ni rahisi zaidi kwako kufahamu ama yani kurahisisha kazi kwa maana fupi. Na hapo tayari nimeshamaliza kuwaosha wote, nimeongezea chumvi pamoja na pilipili manga kama hivyo ambavyo inaonekana, na nimeweka kijiko kimoja kimoja kidogo cha chai. Kisha nitachanganya vizuri kabisa. Hakikisha viungo vyote hivyo ambavyo umeweka vimechanganyikana na kuku. Baada ya hapo nitaweka pembeni wapate kukolea vizuri zaidi viungo. Kisha nimechukua karai, nimeweka na mafuta mengi kiasi, na nitasubiri mpaka mafuta yapate moto. Pia kama ni mgeni katika chaneli hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare na marafiki ili na wenyewe wapate kujifunza. Baada ya mafuta kupata moto, nitakaanga vipapatio kama hivyo. Hakikisha mafuta yamekuwa makali. Vile vile unaweza kuweka katika air fryer ama ukaweka katika oven kama haupendi kukaanga kwenye mafuta mengi kama hivyo ambavyo mimi nimefanya. Baada ya hapo basi utaweza kugeuza kuku wako jikoni kama hivyo. Hapo bado hawajaiva, kuku anatakiwa wawe hudhurungi ama golden brown, ndipo utawatoa kuku wako. Na kama hivyo ambavyo inaonekana, unatakiwa ugeuze mara kwa mara ili kujua kuku wako wamefikia hatua gani, ili upate kuwatoa. Usije ukajisahau kuku mpaka wakaungua, itakuwa haipendezi. Na hapo kuku wako tayari, nitawatoa kisha nitawaweka sehemu wapate kuchujika mafuta. Na utaendelea hivyo mpaka utakapomaliza kuku wote ambao uko nao ama vipapatio vyote ambavyo utakuwa uko navyo. Mimi nimepata vipapatio vya aina hiyo. Vipo vipapatio vingine vile ambavyo vina hivyo vipapatio wote tunavifahamu jinsi vilivyo, lakini inategemea pia na eneo ambalo upo. Baada ya hapo nimechukua pan, nimeweka mafuta vijiko 2, halafu nikaweka kitunguu saumu. Mimi nimepata kitunguu saumu cha unga, lakini unaweza kutumia kitunguu saumu kile kibichi. Nitakikaanga kama hivyo ambavyo inaonekana mpaka kibadilike rangi kidogo, lakini kisiungue. Kisha baada ya hapo nimeweka sauce kidogo kama hivyo. Nimeweka takribani kama vijiko 2. Halafu nimeweka na paprika ya unga na nimeweka kijiko kimoja na nusu kikubwa, nimekadiria tu. Kisha nitakaanga kama hivyo ambavyo inaonekana, na nimepika kwa moto mdogo mdogo. Baada ya hapo nikaweka sauce ambayo iko tayari. Hiyo sosi inapatikana supermarket. Ni sosi ambayo imechanganyika na nanasi, tangawizi, kitunguu saumu, ina HP sauce, chumvi, asali, ketchup na tomato ama nyanya mkebe. Nimechanganya kidogo halafu nikaongezea na pilipili kwa ajili ya ladha nzuri zaidi. Kisha nitachanganya kama hivyo, na hapo sasa unatakiwa upike kwa moto mdogo mdogo zaidi.
Kisha baada ya hapo nikafuatia kwa kuweka vile vipapatio kama hivyo, kisha nitachanganya. Hakikisha vipapatio vimechanganyika na hilo rojo hilo ambalo umelitengeneza. Na pia nitaleta video nyingine kwa ajili ya kutengenezea hili rojo ili iwe rahisi kila mmoja kuweza kufahamu na kujua ni kitu gani ambacho kinatakikana ili kutengeneza rojo la hawa kuku watamu. Na hapo tayari kuku wameiva vizuri, wameenea rojo, nimeweka na pilipili mbuzi kidogo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.